Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu, wanafunzi zangu, bado tunaendelea kufundishana, hatuchoki. Mbele yenu kuna nyota ya Jaudala hiyo mnaiona eh? Leo nakufundisheni na kufungueni macho, na kufungueni macho. Ukitaka kuvuta uchawi kwenye nyumba ya mtu, ukitaka kumvuta mwanaume ama mwanamke kwa kutumia uganga huu wa shikeri, kama mtanielewa mtapata faida kubwa sana. Na kama wewe mwanafunzi unafuatilia chaneli hii vizuri na kichwa chako kikatulia, basi huu ndio uganga. Shikeri haiongopi, wewe ndio utakayeongopa. Shikeri inafungua. Ndugu yangu unaonisikiliza sauti hii na unaosikiliza shikeri hii iliyo kwa mbele yako ya Jaudala, si Jaudala tu, shikeri ya aina yoyote unaweza kuvuta kitu chochote. Kila shikeri inavuta kitu ambacho kilichopangiwa. Usimuingize Jaudala kuvuta masuala mengine. Jaudala anavuta kamari. Nilizungumza katika somo zilizopita kwamba nyota zinakutana. Ile ni tafsiri nyingine na kuvuta ni tafsiri nyingine. Kitu kimoja kina tafsiri zaidi ya 5 mpaka 6. Kukutana ndiyo kuvuta na kuvuta ndiyo kukutana ama kutaka. Ikichakati kinachobadilika kikisimama ndiyo anavuta au tunakutana. Ikicha mwisho kikilala ni kuachana au kutengana, kufarakana. Ikicha kwanza kikilala kinakuwa ni kutaka, maana anatazama ndio anachokitaka. Ikichakati ni kuzungumza, maana yake anapiza, anazungumza, anazungumza. Hapa kuna kuzungumza kwa kheri, kwa shari, utegemea na shikeri imekaa wapi. Ndio maana anasema mwanafunzi wangu wewe, shekhe wangu wewe, kama kichwa chako kitatulia vizuri, wallahi ukisoma hili somo, uganga wako, tiba zako hubahatishi, unajua nini unachokifanya. Kwa hiyo okay, tusipoteze muda. Mbele yenu kunataka kupeni faida leo ya kuvuta, tena ya mapenzi. Nataka nikupeni faida ya mapenzi. Ukitaka kumvuta mwanaume mwenye nyota ya kaa, yani mwanamke kaja nyumbani kwako, mimi nampenda mwanaume anaitwa fulani, ukapiga ukakutana na nyota ya kaa, yani ikabaki namba 4. Ukishamgundua huyu ana nyota ya kaa ni mwanaume, basi shikeri yake itakuwa ni hii. Kama atakuwa ni mwanamke, shikeri yake inakuwa ni hii kamari. Sasa nataka kumvuta huyu nani? Nataka kumvuta huyu mwanaume. Uwezi ukatumia zohari wala nani, nenda katika muda wa nani? Wa Jaudala. Jaudala ndio ana uwezo wa kumvuta huyo mwanaume, kumrudishia huyo mwanamke. Kwa hiyo utakaa katika wakati wa Jaudala, utachukua nazi 5, utazichonga zile nazi, utaandika shikeri ya kamari. Katika wakati wa Jaudala, uzikwangue zile nazi katika wakati wa Jaudala, uziandike hizo nazi katika wakati wa Jaudala, ufanye dua kwa wakati wa Jaudala, umalize dua kabla wakati wa Jaudala hujaisha. Zile nazi utakazozivunja kwenye jiwe, zikivunjika vile vipande vilivyofungua, nenda subirie saa ya kamari itakayoingia, nenda kavidumbukize katika maji, yani kavidumbukize kwenye kisima au kavifukie kwenye kisima na kitambara cheupe. Wallahi huyo mtu atakuja hata kama alikuwa wapi. Utaki kutumia nazi, basi una uwezo wa kutumia mshumaa mweupe na mwekundu kwa kumvuta huyo mtu. Yani ukatumia mshumaa mweupe ukaandika shikeri ya Jaudala, ukatumia mshumaa shikeri, ukatumia shikeri ya Jaudala kuandika mshumaa mwekundu, na shikeri ya kamari ukaandika mshumaa mweupe, kisha ukaweka sawa ule mshumaa, ukaandika nia ya kumvuta yule mwanaume, kama ni Kiswahili, kama ni Kiarabu, lakini lugha la Arabia ndio lugha ambayo iliyochaguliwa katika dini yetu, maana ndio iko juu. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo Jaudala ndiyo ana uwezo wa kumvuta huyu. Wewe usimdanganye mtu ukampeleka kwa wakati wa zohari, anayevutwa ni mtu mwenye nyota ya nani? Ya kamari. Unamdanganya huyo mgonjwa. Pengine ukawa haumdanganyi, hujui, basi leo mimi ndo nakupa funguo ya kuvuta kitu kwa kutumia shikeri.
Na hakuna uganga zaidi ya shikeri. Matarasimu yote mnayoona ni shikeri, yote yale mnayoona ni shikeri. Na shikeri imeanza kutangulia kabla sisi wenyewe hata tujazaliwa hapa katika dunia. Elimu zilianza kuumbwa. Mungu aliumba vitu vitu vitu, na akaumba kalamu na akaumba hizi elimu zilianza kuwepo. Walitumia watu, walitumia Nabii Idrisa, alitumia hizi shikeri. Tukiangalia katika sire zile za Nabii Idrisa alayhi salam, makana alayya, alitumia shikeri, alifundishwa hizi shikeri, zimetoka mbali. Sisi leo tunatumia shikeri kama uganga tu, lakini shikeri ni kila kitu. Fani, mziki uko umu katika shikeri, uvuvi upo umu, ufundi uko umu, udaktari uko umu, lakini tushatumia, tushazoea kwamba shikeri ni uganga. Ndo maana tunabugi. Miongoni mwake mimi mwenyewe pia natumia shikeri kama uganga, bado sijapata elimu ya shikeri, bado mimi ni mwanafunzi kabisa, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu kadri atakapojalia tutaweza kupiga hatua. Kwa hiyo ndugu yangu, shikeri inavuta ni jaudala. Jaudala ndo ana uwezo kumvuta mwanamume mwenye nyota ya kamari. Vunja nazi hizo kwa wakati wa jaudala. Jaudala imeingia na nusu, kama kimfano saa 2, saa 2 na nusu ndio saa 3 anasimama jaudala, basi unaanza kazi saa 2 na nusu mpaka saa 3 na nusu kazi zako zote zimeisha. Zile nazi zilizofungua ziweke katika kitambara cheupe, kisha ukimaliza hapo zipeleke kisimani. Utaona maajabu yake, huyo mtu atakuja vyovyote vile. Lakini ukitaka huzuri zaidi, pata nazi za mdondo zilizokuwa 5, zikwangua vizuri, shivunja shikeri ya kamari kwa kumvuta huyu bwana. Huyu bwana atakuja atake asitake. Au vunja nyota ya huyu huyu kamari mwenyewe, ikitakachozalika ni hiki hapa. Yani ni muda huo huo, saa hiyo hiyo peleka kisimani. Unaweza ukavunja hii kwa kumvuta huyu. Piga inazi kwa muda wa jaudala, huyu atakuja. Au ukapiga nazi kwa muda wa jaudala, ukapiga nazi kamari, huyu atakuja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, unaweza ukaandika hii kwenye nazi ukaivunja kwa wakati ya huyu. Huyu ndo ana uwezo wa kumvuta huyu akaja. Au ukaandika nazi, ukaandika shikeri hii ukavunja kwa wakati huu, basi huyu atakuja. Kwa hiyo fanya hivyo biidhnillahi ta'ala alkarim, huyo mtu atarudi. Lakini ni vizuri zaidi kwa sababu anayevutwa ni mwanaume, basi andike hii kwenye nazi zikiwa 5. Usivunje nazi, vunja shikeri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.